Hello. Ah, Joseph. Ndugu yangu, habari ya siku nyingi bwana. Mdogo mdogo tu. Kwa na malaria kidogo bwana, na baada ya malaria madeni bwana na mambo ya nyumba. Sasa wenye nyumba wanataka kufanya hivyo vile wanajua. Ni kung'ang'ana tu lakini ni mimi pia nimekupigia. We unisaidie mahali, unajua hii duniani ni kusaidiana. Unisaidie mahali nataka kung'olewa nyumba bwana, mabati. Si unajua Nairobi. Pia ulipeleka mtoto school fee, shule. Watoto wako naye najuanga wanakuanga shule, na nimekuuliza, nilikuwa nasema kama unaweza nisaidia na kitu nilipe nayo nyumba, Joseph. Joseph, nasema kama uko na kitu nisaidie nilipe nayo nyumba. Mambo na watoto wako kuenda shule naingia na wapi? Si kama una unasema una. Si ati ninaitisanga na nguvu. Si nimekuuliza kama uko na pesa unisaidie nayo. Kama una unasema sina, badala ya story mingi ya watoto nini, sijui ulifanya nini. Umejiweka mchanga unataka kujenga permanent, hiyo inanihusu na nini? Nimekuuliza kama uko una pesa unaniambia kama una, unaniambia Odiero, I don't have money. It's full stop. Unadhani wewe huwezi kaa kwa hiyo situation? Sasa mchanga umenunua unataka kujenga nayo permanent house inanihusu wapi? Ah, mimi sipendi hizo madharau bwana. Sipendi hizo madharau. Mimi pia nimenichanganya tu kidogo, nimekaa tu chini siku mbili juu ya malaria. Si ati simu nimekosa sana ya nitakubembeleza. Wakati hukuwa na pesa si mimi nilikuwa nakukopesanga. Sasa hii mtu anakukopesa unaanza story mingi. Kujisikia na watu wanaumia hapa nje bwana. Sasa hii ukisikia kitu imenifanya hapa, hiyo mabati iking'olewa hapo juu nipate pneumonia. Si nyinyi ndio mtachanga hapa mbio mbio. Wacha bwana, wacha hiyo mambo yako bwana. Wachana nayo, wachana nayo. Wacha, don't look into it, don't look. Usiangalie kitu yoyote, utaangalia nini unaweza angalia? Hii ni kitu ya macho ama mfuko? Si ni mambo ya mfuko na kutuma kwa simu. Tena utaangalia, unaangalia nini? Nimekwambia uniangalilie. Kata simu bwana. Acha nipigie pasta wangu. Wengine kama mtu hana pesa anasema tu azini. Acha nijaribu pasta. Bwana sifiwe. Amtumishi wa Bwana. Tangu tuvuke mwaka, Happy New Year. Bibi ndio siku hizi anakuja tu. Mimi na unajua mashughuli ya Januari. Nimekuwa mgonjwa. Alikwambia? Asante sana mtumishi wa Bwana. Amen, amen. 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 Amen tena amen kabisa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sasa pasta, pia mimi nimekupigia hapa. Najua kila kitu ikisindikizana unageukia Mwenyezi Mungu. Mimi sasa nimetajaribu kila mahali watu watake kunirudisi kunijibu nini nini. Kuna vile hii mambo ya nyumba. Mambo ya nyumba pasta, mtumishi wa Bwana, mambo ya nyumba kuna vile haiendi vizuri, wanataka kung'oa mabati. Na kama jinsi unavyojua ndio nimetoka kwa medical. Sasa nilikuwa naomba hapo kwa nini unitafutie hata hapo kwa kanisa kidogo, nitarudisha. Nitarudisha. Nasema unisaidie na pesa nilipe nayo nyumba pasta, nitarudisha nini? Nitarudisha hii mwezi ikiisha. Ni shilingi ni 1500, nyumba yangu ni 1500.
1500 pastor, ninasema unisaidie na 1500 ni kitu ya kuweka committee ya church. The big question tonight, 1500 bado unaniambia utaweka committee ya church muone kama mtanipatia pesa. Kwani kanisa siku hizi mmekuwa aje? Sisi ndio tunatoanga sadaka hapo. Wakati tunatoa sadaka hapo kila Sunday, bibi yangu anakuja hapo na sadaka, unajua inatoka wapi? Nimekuja kwa nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu ndio na nipate usaidizi. Unaniambia 1500 unataka kukaa chini 15, amea 1500. Kwani what are you pastor? Wewe ni pastorate ama pastor? Hiyo tabia ya kukuja, mkikuja kwa nyumba za watu mnapikiwa, mnakunywa chai, mjui hata sukari imetoka wapi. Mkitaka nini, sema tu maombi maombi. Unaweka nani kwa maombi? Maombi italipa rent. Mimi sijui kuomba. Mimi hata hiyo kanisa yako hata zitarudi. Wakati mtu ako na shida hutaki kumsaidia, we kazi yako nitakuweka kwa maombi, nitakuweka kwa maombi. Unaniweka kwa maombi na mwenye nyumba anataka kulipa nyumba yake, nini nyumba yake. Kwenda huko bwana, usiniletee bwana na mambo ya hata we bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wacha kunitesa bwana. Hiyo tabia ya kukila sababu, hiyo tabia yako nimeshasikia kila sababu watu wakishamaliza kanisa na baki na mabibi za watu hapo. Ati una upiga injili. Hiyo ni injili gani? Mimi I don't like that nonsense bwana. Hiyo tabia yenye unaita hutaki kuombea watu kwa kanisa wote, kile wengine unawaita chini ya maji sipendi. Kuwa pastor mwenye anahubiri Mungu. Wacha kufanya biashara na neno ya Bwana. Sadaka kama tulitoa wewe upeleke kwa kazi ya Mungu. Mbona unaweka kwa sadaka mko na komiti? Komiti gani inakuanga kwa kanisa? Komiti gani inakuanga kwa kanisa? I will come and take my offering. Nitakaochukua offering zangu. Sasa nimejaribu kila mahali upande wote hakuna mtu ananisaidia. Nakuja kwa kanisa bado nikuweke kwa maombi. Unaweka nani? Kwani mimi ni mtoto unichukue uniweke huko? Bwana, do the do before the do does bwana, usiniletee bwana. Mimi usinitise, usinitise. Usinitise. Sisi ni watoto wa Mungu wote. Ati sadaka yangu nikitaka hapo nitakuja kuchukua. Sikuwekangi sadaka hapo wewe ukule nayo. Kwenda bwana, kwenda. Kwenda kabisa. Usiniletee mdomo hata wewe. Acha kunitesa bwana na mambo na Biblia bwana. Sisi tumeona watu wengi mpaka kina Leja wamepanda ndege wakapaa juu mbinguni. Wewe unaniambia ni watu waliumbwa hata kama mchanga bado haijaletwa hii duniani. Acha kuniletea mdomo hapa.